I want to sing a song that is called Kuna Furaha Hapa Leo.
Nitakwenda kuimba wimbo ambao ni wimbo wa mkutano unasema kuna furaha hapa leo.
And it's all about that there's going to be joy in the city.
Maana yake hii inatabiri kutakuwa na furaha hapa jijini.
Can we stand up together? We've been sitting long, long enough now.
Kwa kuwa tumekaa kwa muda wa kutosha, tusimame kidogo.
Tafadhali, tafadhali. And I want you to, you can give it. Sasa. Okay.
Kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa leo. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa leo. Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, kuna furaha hapa leo. Hakuna, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, kuna furaha hapa leo. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa leo. Okay, twende. Kuna furaha hapa leo. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha hapa leo. Chagua furaha. Chagua furaha. Chagua furaha. Chagua furaha. Chagua furaha. Chagua furaha. Kuna furaha hapa leo. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha hapa leo. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu. Kuna furaha hapa leo. Hakuna, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi. Kuna furaha. Piga makofi, piga makofi. Kuna furaha hapa leo.
Makofi, makofi. Kuna furaha hapa leo.
Mtazamaji, tuko na dada Miriam Mauki, mmoja wa waimbaji ambao watakuwepo katika mkutano mkubwa ambao unategemea kuanza siku ya Jumatano pale viwanja vya Mbagala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, mtu wa Mungu.
Tuambie, kwanza unaizungumziaje hii hafla ambayo imefanyika hapa leo, lakini wewe kama mwimbaji unafikiri italeta matokeo gani kwenye ule mkutano?
Cha kwanza ni kitu cha kipekee sana ambacho kimefanyika kwa sababu kuunganisha watu tofauti, dini tofauti, kuwaweka mahali pamoja, kula nao chakula, ndicho hicho alichokuwa anakifanya Kristo. Na kabla mwinjilisti Johannes hajatoka kwenda Mbagala, ameanza na kutufundisha sisi ambao tupo hapa ndani kwamba jamani, na kama alivyokuwa anaongea kwamba hichi ndicho Kristo alichokuwa anakifanya, kwamba mnakaa pamoja, mnakula pamoja, mnaonyesha upendo. Hata shehe pia amekizungumza pale kwamba watu wanageuka kwa matendo yako. Yani kwa kile ambacho unakifanya basi watu wanageuka. Yani hiyo ni injili tosha ambayo imefanyika mahali hapa. Kwa mimi niseme ni ufunguzi mzuri wa festival ya Mbagala ambayo itafanyika pale katika kiwanja cha Zakiem pale Kibondemaji ndio itafanyika pale. Na nikuombe tu kwamba njoo na marafiki zako, kwa sababu ni sisi tumezoea kuona mikutano ya injili, lakini ule ni mlipuko wa furaha, ni festival, ni mahali pa kwenda kucelebrate, ni mahali pa kwenda kumtukuza Mungu kwa pamoja wote pasipo kuangalia dini, makabila na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme ni kitu chema kilichofanyika, na ninaamini na nina imani kubwa na festival inayoenda kufanyika kuanzia Jumatano tarehe 31.
Amen.
Yes.
Unawaambiaje waimbaji wenzako ambao wanakutazama sasa hivi?
Niwaambie karibuni sana pale Mbagala ili tuweze kumtukuza Mungu pamoja, tukifahamu kabisa tumeitwa kuja kuvua kile ambacho kimepotea, basi tuungane pamoja kwa ajili ya hilo.
Bariki sana Dada Miriam.
Amina, asanteni sana. Asante sana.
Sasa nitatamani yeye atuambie kuhusiana na hiki kilichofanyika hapa na kizungumziaje, lakini baada ya hapo yeye kama mwimbaji anafikiri hii event iliyofanyika hapa italeta matokeo gani kwenye ule mkutano ambao tunaotegemea utakaoanza tarehe siku ya Jumatano, tarehe 31.
She's really desiring to know what has happened here. How can you connect this and the events which will start on the 31st?
Okay. So what I want to say is that this is a proof that Muslims and Christians can be good friends.
Ninachotaka kusema ni kwamba hiki kinaonyesha uhakika kwamba Wakristo tunaweza kuungana na watu wengine pia.
We can eat together, smile together, and sing together.
Tunaweza tukala pamoja, tukacheka pamoja na tukafurahi pamoja.
And agree on that we can work together to do good in the city.
Na mimi nakubaliana kabisa kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja na tukafanya mambo mazuri kwa ajili ya mji wetu.
And our festival is not only for Christians in the city.
Sherehe yetu si tu kwa Wakristo katika mji huu.
It's the opposite. We want everyone to come.
Ni kinyume chake, tunataka kila mmoja afike.
All age group, all religions, all denominations are welcome.
Yaani umri wa aina yoyote ile, dhehebu la aina yoyote ile linakaribishwa.
And we will have so much fun together. I'm one of the singers. I can guarantee you I will make you sing and dance.
Na tutakuwa na wasanii wazuri wengi, na mimi nakuhakikishia kwamba lazima utacheza.
Come and try it out because it's going to be furaha sana sana.
Njoo uthibitishe kwamba kutakuwa na mlipuko wa furaha sana.
You just sing.
Okay. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa leo in Dar es Salaam.
God bless you so much.
Thank you.
Be blessed.
Thank you.
Thank you.
Karibu sana.
Asante. Tuambie kaka Boaz kile ambacho kimefanyika hapa, wewe una lipi la kuzungumza, lakini ukiwa kama mwimbaji ambaye utaenda ku perform kwenye ile mikutano ambayo iko mbele yetu miwili, una lipi la kuzungumza?
Namshukuru sana Mungu. Siku ya leo sijawahi ona watu wamekusanyika pamoja, Waislamu wakubwa na maaskofu wa Kikristo. Ya limenishangaza, kumbe inawezekana. Na nataka ndugu niseme kwamba mkutano huu utakuwa mkutano wa ajabu sana, na mimi wamenialika mtu ambaye wa kuabudu na kusifu. Nimemshukuru Mungu, tutamwabudu Mungu, tutapiga magoti kwa Bwana. Mungu anafurahia sana. Na asante sana.
Pengine watu wategemee nini kupitia ule mkutano?
Ya, watu wategemee kumuona Yesu akitenda miujiza, akifungua, akiponya, akirejesha wengi waliokata tamaa, wanaoota ndoto mbaya usiku, waliofungwa na vifungo vyote. Watu wamtegemee Yesu kufanya miujiza kwa ajili yao.
Amen. Mungu akubariki sana Kaboaz.
Thank you.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Tuko na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa maandalizi ya hafla hii ambayo imefanyika hapa leo jijini Dar es Salaam, Mchungaji Dastan Kanemba. Atatuambia haswa lengo hasa la wao kuandaa kitu kama hiki ambacho kimefanyika hapa leo, na pengine atuambie pengine kitaleta matokeo gani baada ya hafla hii, na lengo lao lilikuwa haswa ni nini, na pengine walikusudia nini, na hiki kilichofanyika hapa pengine ni watakizungumziaje wao kama waandalizi, yeye akiwa kama mwenyekiti. Karibu baba.
Asante ndugu mtangazaji. Injili ni habari njema, na lengo la kuhubiri Injili ni kuwafikia wale ambao hawajaamini ili wapokee imani, wamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sasa kilichofanyika hapa leo kwa kweli ndiyo Injili, kwamba mwinjilisti Johannes Amliza ameandaa chakula cha pamoja na amealika watu wa imani tofauti. Tumeshuhudia hapa ndugu zetu kutoka Uislamu, kutoka Hindu, Budha, wote walikuweko hapa, na lengo awashirikishe upendo, maana Ukristo ni kuhusu upendo. Kwa hiyo amefaulu sana, maana hata Sheikh Alhaji Dr. Salum amethibitisha kwamba kwa njia hii unaweza ukawavuta watu kuja kwenye imani yako. Kwa hiyo lengo lilikuwa ndio hilo, kuwashirikisha upendo wa Mungu kupitia kazi ya Yesu, yani Injili, na njia iliyotumika ni kuandaa mlo wa pamoja, na tumeona matunda kwa sababu mahudhurio yamekuwa makubwa, na hata tulipowapa nafasi ya kuongea wengi wameona kweli tumefanya jambo jema la ukarimu na la upendo, limewapa kuona umuhimu na ushiriki na mshikamano na hata hitaji la wao kumpa Yesu maisha yao. Ndiyo,
Pengine unafikiri baada ya hiki ambacho kimefanyika hapa kitaleta matokeo gani baada ya kile ambacho mnakikusudia kuhusiana kutokana na mikutano mikubwa ambayo iko mbele yenu?
kwa hakika mwitikio huu unanipa mimi kama mratibu wa hii mikutano imani kubwa kwamba tunaenda kupata matokeo makubwa sana, kwa sababu tumetanguliza upendo, na upendo una nguvu sana, upendo unawavuta watu. Kwa hiyo kwa tukio hili na mwitikio huu, imani yangu ni kwamba tunaenda kuwa na maelfu ya watu kwenye mikutano yetu, na Yesu atawahudumia watu, na mwisho wa Tanzania wengi watafikia kumjua Yesu na watapata majibu yao, ikiwemo wagonjwa kuponywa na wale wanaosumbuliwa na nguvu za giza kufunguliwa na kuweka huru. Matarajio ni makubwa sana.
Barikiwe sana baba.
Asante. Napenda nimshukuru Dr. Askofu Mtokambali kwa namna alivyoweza kutupatia hao wageni na moyo wake wa kuipenda Dar es Salaam na kupenda madhehebu ya Kipentekoste na kuwapenda Watanzania. Kwa hiyo kwa kweli Mungu ambariki sana. Matumaini na matarajio ni makubwa mno. Asanteni.
Asante baba.